Salamie.
Asante sana DJ. Wapi makofi ya Engineer Oscar Sudi? Kapsaret hoye! Kapsaret hoye! Mimi naitwa Wamumbi kutoka Nyeri County, mbunge wa Mathira. Nimekuja kushikilia rafiki yangu Engineer Oscar Sudi. Na leo nimekubali huyu ni engineer. Ni engineer sio engineer? Ni engineer sio engineer? Kapsaret chamgei. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Njĩkai ũguo andũ a nyũmba itũ, nyũmba itũ, nyũmba itũ. Hii ndio ile Kenya tunataka. Watu wote wakae pamoja kwa amani. Mimi nilisikia mjinga mwingine wa huko kwetu akisema ati kama hatachaguliwa 2027 ati 207 itakaa kama Christmas. Tunataka kumwambia leo hii Kenya tumeona hapa Kapsaret ndiyo tunataka kila mtu akae pamoja na watu wengine, tukae pamoja kwa amani. Mumesema tukae kwa amani? Mumesema tukae kwa amani? Andũ a nyũmba mwauga tuikare na thayũ, tuikare na thayũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu, gũkũ nĩkuo kwanyu. Na nyinyi mko kwa serikali, nyinyi mko kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, muko kwa serikali ya William Ruto. Andũ a nyũmba itũ mwĩ thirikari-inĩ, mũkũnyitĩrĩra thirikari itũ. Wacha niwaambie watu wa Kapsaret, mimi ni mjumbe wa Mathira pale Wamunyoro, na sisi tuko wengi ambao tunaunga William Samoei Ruto mkono aendelee kufanyia Wakenya kazi, na hatubanduki sababu sisi tumeona huyo ni kiongozi mzuri, na kiongozi anatufanyia kazi ya barabara, kazi ya maji, kazi ya kuweka stima, kazi ya kusomesha watoto. Sisi kiongozi kama huyo hatuachani na yeye. Na pale Mathira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, sababu tunataka Kenya moja ambao Wakenya wanaungana kwa kufanya kazi. Nyinyi mnashikiliana na sisi watu wa Mathira, tuendelee mbele na kazi, tujenge Kenya yetu. Tumekuja hapa kwa sababu ya Engineer Oscar Sudi, na ameelezea vizuri kwamba yeye ni mbunge wa tamu tatu katika bunge, na ndio maana ameweza kupanga hii empowerment kwa sababu amekaa bunge tamu tatu. Pia mimi nimekuja kusoma kwake. Mimi nimekaa miaka 2 kwa bunge. Si mimi pia nikiendelea kama Sudi nitapanga kama hii? Kwa hivyo wale wajinga wanatuambia kwa social media maneno maneno, huyu amekaa tamu tatu. Pia mimi nikikuwa kama yeye, when I grow up nitapanga kama hii. Kwa hivyo tuache kutoa viongozi wakienda tamu moja, tunawarudisha, tuwarudishe ili waendelee kusoma kama Engineer Oscar Sudi. Si ndivyo tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana tutashikilia serikali yetu, serikali ya William Samoei Ruto, tuendelee kufanya kazi. Andũ a nyũmba itũ nĩmũkũnyitanĩra thirikari, nĩmũkũnyitanĩra thirikari. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Usitishwe na watu wewe ya Wamumbi. Mimi nimetishwa, niko tu hapa. Hiyo watu ya social media wafiki watu 500 wanaongea hapo ngenge, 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 watu wakumbafu sana. Ile siku ingine nilikuwa nachangia, tulikuwa tunachangia kanisa, walikuwa wanalalamika. Sasa hii tumekuja kwa empowerment, wanataka kulalamika, mnataka tufanye nini? Tufanye kazi tusifanye? Tufanye kazi tusifanye? Haya, weka wimbo tukaribishe mgeni, ndio Ichung'wah akuja aongee mgeni akisettle.
Thank you.
All right. Wamama, tafadhali, the traditional team. Traditional team, tafadhali tupangane mahali tulikuwa.
Aya, wakina mama tafadhali tuje hapo ili tuweze kumkaribisha mgeni wetu wa heshima ambaye anafika hapa.
Tupangane pale. Alafu hapa, let's clear this place. Hii place karibu to clear hii place tafadhali.
Asante sana.
Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Oscar Sudi wanawakaribisha.
Haya, Kadhi comment tafadhali.
Kujeni hapa mara moja. Wana youth
Na vigelegele kidogo.
Shangwe na vigelegele. Heya.
Chamune. Mamine yo gerge. Mamine yo. Naona Sabina Chege anauliza wimbo inasema nini? Inasema Mwenyezi Mungu ni mtamu sana. Hey, mamine yo gerge. Hey.
pamoja na Jepkam.
Wakiwa na Chematia, si ndio?
Huyo Jepkam. Kirinye Jepkam Ngolin.
Alright, wapi makofi ya Sabina Chege?
Sabina.
Amepambika na wimbo na Chematia. Wapi makofi?
Honorable Jamatia. Sergon.
Deputy Speaker, women leaders, tafadhali chongea mbele.
Wamama wote tukuje tuimbe pamoja.
Women leaders.
Heya.
Wapi Sibora Keri?
Women leaders, women leaders.
Wapi shangwe na vigelegele ya wamama? Come on.
Igararan baba. Women leaders jongea mbele.
Haya. Kabisa kabisa. Naona kila mtu tusimame.
All right, all right. DJ, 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 DJ.
Tafadhali tusimame. Ongetono zetu kuketach.
Tusimame tukaribishe Honorable Mbadi.
Cabinet Secretary
DJ wewe.
Honorable Mbadi ambaye anafika hapa.
Tupeleke Lakeside DJ, tupeleke Lakeside, twende kasi J.
Nataka sisi wote tusimame tafadhali ili tuweze kukaribisha Cabinet Secretary wetu ambaye amekuja hapa tayari.
Tusimame sisi zote.
Erokamano, erokamano, erokamano Jathurwa. Yeah. Jathurwa.
Wapi makofi ya Honorable Mbadi?
Haya mheshimiwa.
Wapi makofi?
Erokamano. Jaber.
Tadhurua.
Erokamano.
Hiyo makofi haitoshi Province government. Wapi makofi ya province? Wapi makofi jamani? Wapi makofi? Wamama vigelegele iko wapi jamani?
Hapo.
Hey.
Karibu sana Honorable Mbadi. Karibu sana Cabinet Secretary wetu. Karibu sana mheshimiwa. Erokamano.
Waziri wa fedha ameingia, Honorable John Mbadi.
Anaenda sasa kukagua Kwale. Cabinet Secretary in charge of Treasury. Asante sana.
We.
Hey! Piga makofi kabisa waziri
Karibu sana waziri wetu wa fedha.
Simwa kongoi.
wetu.
Itinye amune tupchenyu simwa kongoi. Kote isabe tupchenyu.
Yes.
Kote isabe tupchenyu nitoro Kiptayat.
Thank you. Wakati tunaendelea namna hiyo, asante. Asanteni sana wa team. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you so much. Asante. Sasa tunarudi tena kwa program.
Haya.
Asante. Asante.
Asante sana.
Thank you my DJ. Worship.
DJ, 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 DJ.
Thank you DJ. Asante, endelea mheshimiwa.
Angini. Okasa. Ngumoro bakiri tai. Ama keunek. Yekurto kasi ko tiora bajara ne. Stige kurbet age. Bas. Wacha nichukue fursa hii nikaribishe kiongozi wa wengi kule bungeni. Anaitwa Kimani. Kimani. Karibu kiongozi.
Weko, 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 weko.
Baba, kuna mvua. Haya, asante, asante, asante. Watu wa Kapseret, hamjambo? Chamgei tugul? Omigomi? Mko sawa? Kwanza nichukue nafasi hii, Waziri Mbadi, karibu sana na wageni wengine ambao umekuja na wao. Niseme shukran Na pongezi sana ndugu yetu Oscar Sudi aka engineer ama nani? Daktari. Amekuwa mpaka daktari, mkarabati, engineer Oscar Sudi ambaye ni rafiki yetu sana na ambaye amedhihirisha wazi kwa yeye ni kiongozi. Wakati alikuwa anatutembeza hapa, ametuelezea vile sako ya matatu ambayo inaongozwa na huyu mzee ako hapa, wamefanya bidii kupitia sako yao mpaka wakanunua matatu moja, na yeye na marafiki zake wakaungana wakasema pia waongezee matatu ingine. Si tuseme pongezi jameni? Na hiyo ni kuonyesha ya kuwa mtu mwenye bidii hakosi mtu wa kumsaidia. Kama hiyo sako hawangefanya bidii, hawangepata matatu nyingine, si ndio? Wale vijana wako hapo wa bodaboda, kunao ambao wamekuwa wakisave kwa sako zao, naye mkarabati na marafiki zake ameunganisha hizo mawaya, anasema sasa pikipiki zinaguruma hapa, zinaguruma hazigurumi. Si mkarabati anaendelea, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na nauliza hayo sababu vile Oscar Sudi ametuambia, kuna wengi ambao hawaelewi mambo ya economic empowerment, na ukiwasikiza siasa ambayo wanaenda wakinena kwa mabarabara ni ya kuwa hizi ni pesa za serikali zinatumika eti kupea wananchi holela holela. Engineer Sudi ametuelezea vile amejikusanya yeye, wafanyi biashara marafiki zake, wakiwemo marafiki kutoka nchi jirani ya Tanzania, ili waje wawasaidie watu wa Kapseret ambao walimchagua. Amekosea kufanya hivyo? Sasa yule mwingine mkono birika akiona Oscar Sudi akifanya hivyo ni
Akuje atusalamie.
Asante sana DJ. Wapi makofi ya Engineer Oscar Sudi? Kapsaret hoye! Kapsaret hoye! Mimi naitwa Wamumbi kutoka Nyeri County, mbunge wa Mathira. Nimekuja kushikilia rafiki yangu Engineer Oscar Sudi, na leo nimekubali huyu ni engineer. Ni engineer sio engineer? Ni engineer sio engineer? Kapsaret chamgei. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Njĩkai ũguo andũ a nyũmba itũ, nyũmba itũ, nyũmba itũ. Hii ndio ile Kenya tunataka. Watu wote wakae pamoja kwa amani. Mimi nilisikia mjinga mwingine wa huko kwetu akisema ati kama hatachaguliwa 2027 ati 207 itakaa kama Christmas. Tunataka kumwambia leo hii Kenya tumeona hapa Kapsaret ndiyo tunataka kila mtu akae pamoja na watu wengine, tukae pamoja kwa amani. Mumesema tukae kwa amani? Mumesema tukae kwa amani? Andũ a nyũmba mwauga tuikare na thayũ, tuikare na thayũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu, gũkũ nĩkuo kwanyu. Na nyinyi mko kwa serikali, nyinyi mko kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, muko kwa serikali ya William Ruto. Andũ a nyũmba itũ mwĩ thirikari-inĩ, mũkũnyitĩrĩra thirikari itũ. Wacha niwaambie watu wa Kapsaret, mimi ni mjumbe wa Mathira pale Wamunyoro, na sisi tuko wengi ambao tunaunga William Samoei Ruto mkono aendelee kufanyia Wakenya kazi, na hatubanduki sababu sisi tumeona huyo ni kiongozi mzuri, na kiongozi anatufanyia kazi ya barabara, kazi ya maji, kazi ya kuweka stima, kazi ya kusomesha watoto. Sisi kiongozi kama huyo hatuachani na yeye. Na pale Mathira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki.
Sababu tunataka Kenya moja ambao Wakenya wanaungana kwa kufanya kazi. Nyinyi mnashikiliana na sisi watu wa Mathira, tuendelee mbele na kazi, tujenge Kenya yetu. Tumekuja hapa kwa sababu ya Engineer Oscar Sudi, na ameelezea vizuri kwamba yeye ni mbunge wa tamu tatu katika bunge, na ndio maana ameweza kupanga hii empowerment kwa sababu amekaa bunge tamu tatu. Pia mimi nimekuja kusoma kwake. Mimi nimekaa miaka 2 kwa bunge. Si mimi pia nikiendelea kama Sudi nitapanga kama hii? Kwa hivyo wale wajinga wanatuambia kwa social media maneno maneno, huyu amekaa tamu tatu. Pia mimi nikikuwa kama yeye, when I grow up nitapanga kama hii. Kwa hivyo tuache kutoa viongozi wakienda tamu moja, tunawarudisha, tuwarudishe ili waendelee kusoma kama Engineer Oscar Sudi. Si ndivyo tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo. Tumekubaliana tutashikilia serikali yetu, serikali ya William Samoei Ruto, tuendelee kufanya kazi. Andũ a nyũmba itũ nĩmũkũnyitanĩra thirikari, nĩmũkũnyitanĩra thirikari. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Usitishwe na watu wewe ya Wamumbi. Mimi nimetishwa, niko tu hapa. Hiyo watu ya social media wafiki watu 500 wanaongea hapo nge, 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 watu wakumbafu sana. Ile siku ingine nilikuwa nachangia, tulikuwa tunachangia kanisa, walikuwa wanalalamika. Sasa hii tumekuja kwa empowerment, wanataka kulalamika, mnataka tufanye nini? Tufanye kazi tusifanye? Tufanye kazi tusifanye? Haya, weka wimbo tukaribishe mgeni, ndio Ichung'wah akuja aongee mgeni akisettle.
Thank you.
All right. Wamama tafadhali, the traditional team. Traditional team tafadhali tupangane mahali tulikuwa.
Aya, wakina mama tafadhali tuje hapo ili tuweze kumkaribisha mgeni wetu wa heshima ambaye anafika hapa.
Tupangane pale. Alafu hapa let's clear this place, eh? Hii place karibu to clear hii place tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Oscar Sudi, wanawakaribisha.
Haya, kadi comment tafadhali.
Kujeni hapa mara moja. Wana youth
Haya, wamama mko wapi? Wana vigelegele kidogo.
Shangwe na vigelegele. Hey!
Chamune. Mami yo gerge. Mami yo. Naona Sabina Chege anauliza wimbo inasema nini? Inasema Mungu, Mwenyezi Mungu ni mtamu sana. Hey, mami ne gerge. Hey.
pamoja na Jepkam.
Wakiwa na Chematia, si ndio?
Wenyewe Jepkam. Kirinye Jepkam Ngolin.
All right, wapi makofi ya Sabina Chege?
Sabina.
Amepambika na wimbo na Chematia. Wapi makofi?
Honorable Jamatia. Sergon.
Deputy Speaker, women leaders, women leaders, tafadhali chongea mbele, women leaders.
Wamama wote tukuje tuimbe pamoja. Hey!
Hapo si bora kiri.
Women leaders, women leaders.
Wapi shangwe na vigelegele ya mama? Come on!
Igararan baba. Women leaders, jongea mbele.
Haya. Kabisa kabisa. Naona kila mtu tusimame.
All right, all right. DJ, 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 DJ.
Tafadhali tusimame. Ongetono zetu kugetach.
Tusimame tukaribishe Honorable Mbadi.
Cabinet Secretary
DJ wewe.
Honorable Mbadi ambaye anafika hapa.
Tupeleke Lakeside DJ, tupeleke Lakeside, twende kasi J.
Nataka sisi wote tusimame tafadhali, tusiweze kukaribisha Cabinet Secretary wetu ambaye amekuja hapa tayari.
Tusimame sisi zote.
Erokamano, erokamano, erokamano Jathurwa. Yeah. Jathurwa.
Wapi makofi ya Honorable Mbadi?
Aya mheshimiwa
Wapi makofi?
Erokamano. Jaber.
Jadhurwa.
Erokamano.
Hiyo makofi haitoshi President government. Wapi makofi? Wapi makofi jamani? Wapi makofi?
Wamama vigelegele iko wapi jamani?
Hapo. Karibu sana Honorable Mbadi. Karibu sana Cabinet Secretary wetu. Karibu sana Mheshimiwa. Erokamano.
Waziri wa fedha ameingia, Honorable John Mbadi.
Anaenda sasa kukagua Kwale. Cabinet Secretary in charge of Treasury.
We.
Hey! Piga makofi kabisa waziri
Karibu sana waziri wetu wa fedha.
Simwa kongoi.
wetu.
Itinye amune tupchenyu simwa kongoi. Kote isobe tupchenyu.
Yes.
Kote isobe tupchenyu ngitoror Kiptayat.
Thank you. Wakati tunaendelea namna hiyo, asante. Asanteni sana wa team. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you so much. Asante. Sasa tunarudi tena kwa program.
Haya.
Asante. Asante.
Asante sana.
Thank you, my DJ. Worship.
DJ, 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 DJ.
Thank you, DJ. Asante. Endelea mheshimiwa.
Angini. Okasa. Ngumoro bakiri tai. Ama keunek. Yekurtoi kasi ko tiora bajara ne. Stige kurbetage. Bas. Wacha nichukue fursa hii nikaribishe kiongozi wa wengi kule bungeni. Anaitwa Kimani. Kimani. Karibu kiongozi.
Kuna mvua. Haya, asante, asante, asante. Watu wa Kapseret, hamjambo? Chamgei tugul? Omigomi? Mko sawa? Kwanza nichukue nafasi hii, Waziri Mbadi, karibu sana na wageni wengine ambao umekuja na wao. Niseme shukran na pongezi sana ndugu yetu Oscar Sudi aka engineer ama nani? Daktari. Amekuwa mpaka daktari, mkarabati, engineer Oscar Sudi ambaye ni rafiki yetu sana na ambaye amedhihirisha wazi kwa yeye ni kiongozi. Wakati alikuwa anatutembeza hapa, ametuelezea vile sako ya matatu ambayo inaongozwa na huyu mzee ako hapa, wamefanya bidii kupitia sako yao mpaka wakanunua matatu moja, na yeye na marafiki zake wakaungana wakasema pia waongezee matatu ingine. Si tuseme pongezi jameni? Na hiyo ni kuonyesha ya kuwa mtu mwenye bidii hakosi mtu wa kumsaidia. Kama hiyo sako hawangefanya bidii, hawangepata matatu nyingine, si ndio? Wale vijana wako hapo wa bodaboda, kunao ambao wamekuwa wakisave kwa sako zao, naye mkarabati na marafiki zake ameunganisha hizo mawaya, anasema sasa pikipiki zinaguruma hapa, zinaguruma hazigurumi. Si mkarabati anaendelea, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na nauliza hayo sababu vile Oscar Sudi ametuambia, kuna wengi ambao hawaelewi mambo ya economic empowerment, na ukiwasikiza siasa ambayo wanaenda wakinena kwa mabarabara ni ya kuwa hizi ni pesa za serikali zinatumika eti kupea wananchi holela holela. Engineer Sudi ametuelezea vile amejikusanya yeye, wafanyi biashara marafiki zake, wakiwemo marafiki kutoka nchi jirani ya Tanzania, ili waje wawasaidie watu wa Kapseret ambao walimchagua. Amekosea kufanya hivyo? Sasa yule mwingine mkono birika akiona Oscar Sudi akifanya hivyo ni